Karibu tena katika channel hii ya School Online C Academy TV. Tunaendelea na somo la Kiswahili katika siku ya leo. Na swali letu la leo linasema kwamba fafanua sifa mbalimbali za fasihi simulizi. Yaani fafanua sifa mbalimbali za fasihi simulizi. Na tukianza na maana ya fasihi simulizi ni nini? Kwa maana hiyo, fasihi simulizi ni kazi ya sanaa inayotumia lugha ya mazungumzo katika uwasilishwaji wake, pia kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Yaani fasihi simulizi ina sifa ya kurithishwa kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Kwa kuanza na kwa kuangalia sifa za fasihi simulizi, fasihi simulizi ina sifa mbalimbali na sifa mojawapo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, sifa ya kwanza inasema kwamba hii fasihi simulizi ina sifa ya hali ya utendaji. Yaani na huo utendaji wake huambatana na vitendo. Mara nyingi utendaji wa fasihi simulizi huambatana na vitendo. Pia ina sifa ya kuwa na fanani, ambaye fanani huyu huwa hufanya kazi ya kusimulia au kutamba kwa hadhira wanapokuwa wanasimuliana jambo fulani au kisa fulani au kitu fulani. Pia fasihi simulizi ina sifa ya kuwa na hadhira, ambayo hadhira hiyo huweza kushiriki katika utendaji kwa kuuliza maswali, kupiga makofi na kushangilia, na katika shughuli zingine za ambazo inatakiwa afanye hadhira pale anapokuwa na fanani. Na pia fasihi simulizi huenda na wakati na mazingira pia. Fasihi simulizi huenda na wakati na mazingira, ambayo pia fasihi simulizi huambatana na mazingira maalum. Si kila mazingira yaweza kufanyika, lazima iambatane na mazingira maalum. Pia fasihi simulizi humilikiwa na kila mtu katika jamii. Yaani haijalishi kwamba mtu anajua kusoma au hajui, au anajua au hajui, imradi yupo katika jamii lazima fasihi simulizi awe nayo au hufaidika kutokana na fasihi simulizi. Pia fasihi simulizi huzaliwa, hukua, huishi na hata kufa kulingana na mabadiliko yanayotokea katika jamii. Huweza kuzaliwa, hukua, huishi na hata kufa kulingana na mabadiliko yanayotokea katika jamii. Pia fasihi simulizi ina uwanja maalum wa kutendea. Fasihi simulizi ina uwanja maalum wa kutendea. Hapa tulipofika ni mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Basi tuendelee kufuatilia kwa kipindi kingine, kuna maswali mengine. Asante.